Fanya umeshinda, mjomba lazima atakuja nyumbani tu. Aya. Now English and Miandare, Miandare English people now. Steps Entertainment. Freedom fighter and the freedom is coming tomorrow. Take me about and use me is no. About take you.
Nata, baada ya kukuonesha ofisi zote zilikuwa zimebaki ofisi mbili, moja ya kwako kufanyia kazi na moja ya boss. Sasa hii ndio ofisi yako ya kazi.
Umetisha chef.
Ile ndio kompyuta yako kufanyia kazi. Hapa unaweka hizo document muhimu ambazo unaziandaa kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kwenda kwa bosi. Hii ni mambo kabati kwa ajili ya vitabu vya kisheria na mambo mengine ya kiofisi. Mafaili muhimu, yale muhimu yanatoka kwa bosi akasainiwa na nini, kabati yake pale.
Pale.
Ehe, na funguo zako tunakuachia pale kama kawaida. Kwa hiyo utakuwa unafungua unafunga unaondoka. Kitu cha muhimu na cha kuzingatia, makubaliano. Okay? Tumeshakubaliana toka nyumbani.
Una hofu na nini?
Oda, jambo lolote, maagizo ya aina yoyote yatakayotoka kwa bosi lazima yapitie kwangu kwanza kabla wewe kutekeleza.
Ila wewe ondoa shaka. Wewe si ndo style.
Ndio.
Usijali.
Sawa.
Yaani mimi nitafanya hivi.
Ninakuamini kwa sababu wewe ukifeli tu na mimi nimefeli. Na mimi sitokubali kufeli kwa sababu yako wewe.
Na hakuna ambaye hapendi vinono.
Ndio utaratibu. Sikubali kufeli. Sasa cha msingi, baada ya kuonyesha ofisi yako, naomba nikupeleke kwa bosi.
Sawa.
Uione ofisi yake pia. Na labda kutakuwa na mazungumzo, sijui kama atakuruhusu kuondoka nini kwa sasa, na mimi nitakwenda kutambulisha halafu uanze kazi.
Kwa bosi mwenyewe. Kwa bosi mwenyewe.
Twende kazini. Tayari shemeji. Wewe Natalie.
Abe.
Sasa mbona umejaza oda yote tani 10 ndani? Alafu sisi tutakula nini?
Lakini bosi alikuwepo.
Ni sawa, lakini nilikwambia hivi, hata bosi akitoa oda yoyote, akikupa maagizo yote lazima upitie kwangu mimi kwanza. Si ndio tulivyokubaliana bwana? Anyway, lakini usiwe na wasiwasi. Mimi nitasaini hizi tani 10, lakini katika ripoti yako utakapoweza kutuma, tuma tani 5. Na katika hiyo tani 5 wewe utapata tani 1.5 na mimi nitakula tani 3.5.
Okay.
Yako.
Salama.
Halo. Nimekukuta mjomba. Edward.
Wa nini?
Nataka kuonana naye.
Yuko busy, ana kazi afu amechoka sana. Wewe. Unaenda wapi huko?
Shut up. Now.
Hujaelewa nini hapo? Nimekwambia yuko busy ana kazi.
Wewe nimekwambia siendi kuonana na mjomba mimi. Mjomba na kuonana naye mjomba Edward.
Kwa hivyo
Mama, kuwa na adabu. Kuwa na adabu wewe. Umeelewa? Alipokuwa yule dada yuko hapa mara ya kwanza, alikuwa ni dada mwenye mwamko. Ana akili zake bana. Ukifika kwanza alikuwa ni mzuri zaidi yako wewe.
nimekwambia Mr. Edo yuko busy. Hawezi kuonana na mtu yoyote. Kama wewe ni mjomba, shangazi, hainihusu.
Mjomba.
Mjomba wewe hivyo. Ha? Kwanza umepauka kiufupi, hujaoga sijui kuanzia juzi, sijui una wiki nzima hujaoga. Yaani umeingia humu ndani ya hali ya hewa imebadilika. Hizo nguo sijui umeziokotea wapi, yaani hata ueleweki. Hawaingiagi watu wachafu katika ofisi hii.
Mimi nanuka mimi, si ndio? Ukose kunuka wewe vinywele unaokota huko, wanatupa wazungu huko, wewe unakuja na vitundiko mwenye kichwa. Alafu bado umepaka marangi rangi mwenye sura na mwenye mdomoni hapo. Utasema unuki wewe. Unapaka rangi, mtu gani anapaka rangi? Umekuwa gari wewe? Umekuwa gari, nyumba.
Chunga kauli zako, afu usiongee na watu wafupi, upo?
Ye Mungu wangu. Wewe, mimi leo nimeamua, ili mradi nimeamua leo. Nimeamua tu. Usinione hivi mimi kama Jordan.
Nimekwambia hivi, bosi yuko busy, ana watu. Kwa hiyo ondoka. Na hisi umenielewa.
Sifanye umeshinda, mjomba lazima atakuja nyumbani tu. Aya. Now English and Miandare, Miandare English people now. Steps Entertainment. Freedom fighter and the freedom is coming tomorrow. Take me about and use me is no. About take you.
Tangu umeingia kwenye kampuni yangu sikuelewi kabisa yani. Hakuna ripoti yote ambayo inaingia ofisini kwangu na hakuna mgeni yote ambaye anaingia ofisini kwangu. Nini maana yake?
Sijakuelewa bosi, unamaanisha nini?
Namaanisha kampuni inazidi kurudi nyuma. Inakuwaje wageni ofisini hawafiki? Ninakuwaje unakaa muda mrefu hakuna ripoti yote ambayo iko humu ndani?
Nataka
Ame.
wakati nakuja kukukaribisha hapa na kukutambulisha, tukubaliana nini?
Nifanye kazi kwa bidii.
Kwa nini maagizo hawatekelezi? Bosi, samahani. Unajua huyu Natalie ana shida kidogo. Unajua yule mfanyabiashara ambaye tunafanya naye biashara, mwenyekiti wa wafanyabiashara, huwa anahitaji kuwa karibu na huyu binti. Sasa na huyu binti anakuwa design kama hatari. Nafikiri hilo ndio tatizo. Sasa lazima tutafute namna ya kuliweka sawa.
Lakini mimi sidhani kwamba swala la mahusiano linahusiana na watu kutokufika ofisini. Hilo liko nje kabisa yani.
Ya, ni kweli, lakini nilikuwa nakuomba hebu tumpe vibe warning, halafu aje azifanye kazi zake vizuri. Maana ndio kosa la kwanza hilo swala.
Lakini jaribuni kuwa makini kwa sababu kampuni tayari inarudi nyuma.
Ya, ni kweli.
Sawa, lakini jambo la msingi nahitaji ripoti zote.
Okay, asante. Natalie, tulishakaa tukakubaliana mimi na wewe, lakini pia na bosi tuka.
Abe.
Hapa tunatakiwa tufanye kazi kwa sababu sisi tunataka tusonge mbele, sio kurudi nyuma, na ndio maana wewe uko hapa. Okay? Bosi, mimi nashukuru sana.
Basi sawa, kazi njema.
Asante bosi. Naahidi nitafanya kazi kwa juhudi.
Basi sawa, mnaweza mkaendelea na shughuli zenu.
Okay, asante bosi.
Asante bosi.
Nashukuru. Kazi njema.
Asante bosi.
Natali,
Niambie Zabron.
nimekuita hapa kuna jambo nataka tulizungumze kidogo. Unajua yule jamaa ameanza kustukia. Ndio maana nahitaji sana ripoti zake. Okay? Tusipofanya jambo maana yake tutafeli.
Hata umeshtuka eh?
Shtuka vizuri sana.
Mimi nimeliona mwanzo mapema kabisa. Unajua nilianza kuogopa. Lakini Esteli,
Nimekaa nimefikiri kwa makini. Jawabu lilokuja kichwani mwangu, inabidi tuteketeze ile ofisi.
wewe kivipi? Unajua hiyo deal kubwa eh?
Hataweza kustukia kwa sababu ile ni kazi kwako wewe, naamini ni ndogo sana. Na kwa sababu jukumu hilo unalo wewe mikononi mwako. Otherwise tutafungwa. Akistuka tu hii michezo tunafungwa. Sisi tunacheza hii michezo sawa sawa ili tuweze kuishi sawa sawa, sio kufungwa. Okay? Hiyo kazi inakuachia wewe. Inabidi ifanyike immediately.
Umefikiria nini? Tunafanyaje? Na tunaanzia wapi?
Natali, mimi nakuamini sana. Kwako ni kazi ndogo sana. Hiyo kazi unatega tu kitu wakati wa kutoka kazini jioni, alafu majibu yake tunayapata kesho asubuhi. Itaonekana kama ni shoti ya umeme tu.
Mr. Zabron, wewe udhani tunamkimbiza kifaru kupitia kiboko? Unahisi bosi akishtuka itakuwaje? Hauoni zitachachamana, itakuwa ni shughuli.
Bosi hawezi kujua, kwa sababu mimi ninachokiamini kwako kazi hiyo ni ndogo sana. Mimi nategemea ufanisi mwema. Asante.
Okay, sawa. Ngoja nitafakari nione itakuwaje. Nitakupa majibu.
Mkurugenzi, unajua kila siku mambo yanavyokwenda mimi nashindwa kuelewa kabisa. Sasa hivi hapa nimepokea taarifa kwamba gari letu samaki ambalo limebaki limepata ajali. Na mbaya zaidi limepata ajali katika maeneo ya makazi ya watu. Gari lilivyoanguka ile bodi ikawa imechanika. Na baada ya kuchanika wale wakazi wa pale wote wamekimbilia kuja kuchukua zile samaki. Na wale vijana walikuwa ni wawili tu. Mpaka kuita polisi kufika pale, samaki wote wamekwisha.
Lakini kwa nini inakuwa hivi? Eh? Juzi ofisi imeungua, leo tena gari iliyobaki moja imeanguka. Maana yake nini lakini?
Yaani mimi mwenyewe bosi nashindwa kuelewa.
Lakini isitoshe, yule mzee alisema atadhibiti ya mambo. Eh? Maana ya kuweka ile kinga ilikuwa ni nini sasa? Sasa kinga ile au?
Ni kweli.
Sasa haya mambo kila siku nini maana yake? Ofisi inaungua, gari imeanguka, leo hiki kila siku matukio. Nini maana yake?
Bosi, ni kweli. Lakini mimi kwa ushauri wangu ni vizuri kama tukarudi kwa ule mzee tena, tujaribu kumuuliza kwa nini anakiuka utaratibu. Bosi, naomba twende lengo ni kwenda kumuuliza kwa nini hafati utaratibu. Please bosi.
Lakini mtoto wangu usiwe na shida, umefika hapa kwa Nyamweko Nyamwige, kila kitu kitanyooka. Nitakupatia dawa, utatengeneza huko kwako na kila kitu kitakwenda sambamba. Na mali zako zote zitarudi. Lakini mali hizo kurudi sio kwamba nikupa dawa yeye ukaoge ujifukize sijui uchome, mali sije mpaka upige gasi kwa bidii.
Shika nyundo, shika jembe, shika anga supana, anga msumeno. Piga kazi, hela zako, mali zako zote mwanangu sitarudi.
Sasa mama, nitakulipaje sasa? Sina chochote.
Mwanangu utanilipa tena, nataka uniletee ng'ombe hao watatu mitamba.
Nitawapata wapi sasa? Hali bado ni ngumu.
Tumefika kwa mama Sokoro Nyamweko. Kila kitu kitanyooka mwanangu, usiwe na wasiwasi. Nitakupatia dawa, kila kitu kitanyoka hivi na mali zote zitarudi. Twende sasa mwanangu, lakini tuanze kutembea. Unaanzia mguu wa kulia ndio wenye neema. Sawa?
Sawa.
Tukaenda.
Sawa.
Tukaenda. Vya mumisi vigende vumisi. Vya kumisi.
Mama, nimekuita.
Ndio mwanangu.
Tumepita kwenye kipindi kigumu sana, lakini inabidi tukubaliana hiyo hali.
Kweli.
Chote kile fedhea lazima tuikubali.
Ndio.
Kwa jambo la msingi ni kwamba tuanze upya kunyanyua maisha yetu. Naamini akili yangu bado iko vizuri mpaka sasa. Kwa hivyo nafikiri na nimeamua kwamba mke wangu atafute kazi. Atakapokuwa na kazi atasaidia mahitaji ya humu ndani. Halafu na mimi mwenyewe nianze kujishughulisha upya ili tuweze kunyanyua maisha yetu tufike katika malengo ambayo tulikuwa nayo tangu awali.
Sawa sawa. Vizuri mwanangu.
Mume wangu, sikufikiria kama unaweza ukanikumbuka pia na mimi, na sikufikiria kama unaweza ukaniruhusu tena nifanye kazi. Sijui niseme asante kiasi gani. Najisikia raha sana kuniruhusu tena kurudi kazini.
Jambo la msingi tusaidiane, kwa sababu utakapokuwa na shughuli yako utasaidia familia na mimi mwenyewe nitaendelea kujipanga, kwa mambo yataenda vizuri tu.
Kweli mume wangu, nashukuru.
Tuko pamoja. Kwa hivyo mama, ni hivyo.
Uzuri wa kutosha mtoto wangu. Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika magumu yote uliyopitia, lakini amekutia nguvu mpaka umefika hapo ulipo. Unajua mtoto wangu, Waswahili wanasema usipojiandaa kushinda, unajiandaa kushindwa. Lakini kilichonifurahisha sana ni kwamba umejiandaa kushinda. Hongera sana mtoto wangu. Sasa kwa sababu umenionyesha akili yako kwamba imerudi nyuma kufanya kile ulichokuwa ukifanya tangu mwanzo, sasa nakurudishia hati yako ya nyuma.
Ni kitu kizuri, lakini mwanzo niona kitu cha ajabu sana. Lakini mama, hata usingerudishia, lakini una haki ya kukaa nayo. Wewe ni mzazi wangu, sioni kama kuna shida, ila kwa sababu umesema hivyo sio mbaya.
Hapana, hapana, nakurudishia. Si hivyo tu, katika shamba letu nalolifahamu wewe,
Yeah.
nimeamua kuuza kipande kidogo kwa ajili ya fedha ije kusaidia wewe na familia yako, maana sioni haja kukaa na shamba kubwa huku wewe unateseka katika maisha haya na mwanzo huu unaotaka kuanza wewe. Wewe na mke wako na mtoto wako msisumbuke, ile fedha ije wasaidie angalau kufanya tu biashara kidogo, wakati huo mnajiandaa sasa kuanza maisha upya.
Nashukuru sana mamangu, na hicho ni kitu kizuri kwa sababu unapoanza mwanzo kuna mahitaji ambayo ni ya familia, chakula itasaidia.
Yes.
Kwa naamini na muamini mke wangu, tutapiga hatua tu ambayo ni nzuri zaidi.
Asante mtoto wangu.
Kweli mama, yaani nashindwa hata niseme asante kiasi gani. Yaani nashindwa niongee vipi nashukuru kwa sababu umetufanyia vitu vingi mpaka nashindwa, yaani na furaha mpaka nashindwa hata kuongea kwa sababu yaani
Cha msingi zaidi saizi ni kupiga kazi.
kweli.
Yaani zile aibu aibu kumwogopa mtu tukubaliane nazo, tufanye tu.
Amina, Mwenyezi Mungu akufungulie milango.
Basi ni vyema, nafikiri ni wakati sasa wa kujipanga kutekeleza yale ambayo tumezungumza.
Vizuri.
Nashukuru sana.
Asante kushukuru.
Mzee wangu, nashukuru sana kunipa nafasi siku ya leo. Lakini jambo langu la msingi ni kukuomba unipatie miezi miwili nijipange. Baada ya pale nianze kuingiza kiasi kidogo kidogo kwenye akaunti yako mpaka pale deni litakapomalizika. Mzee wangu,
Bwana Edward, toka mwanzo ungelikuwa hivi, hatungefikishana mbali. Naona eh? Lakini tatizo lako wewe ulikuwa ukinikwepa kwepa. Kila nikikutafuta unanikwepa kwepa. Eh? Kama ungelikuwa umekuja toka mwanzo hivi, wala hata singekuwa na tatizo mimi.
naomba unisamee mzee wangu, nipe nafasi, nipe nafasi mzee.
Wewe ni kijana wangu, tumefanya kazi nyingi sana mimi na wewe, Lakini naomba tu kitu kimoja. Sisi ni binadamu, tukizungumza tu bila kuwekeana maandishi, ili swala linaweza likawa la kienyeji tu. Ningekuomba kesho tuende kwa mwanasheria tukaandikiane, uanze kunilipa taratibu taratibu kama ulivyoniahidi. Sina shida mimi.
Mzee, ni jambo jema sana hilo. Jambo jema nitalifanya, wala hamna shida. Naendelea tu kuomba endelee kunisamehe na endelee kunipa nafasi nyingine. Wewe ni mzee wangu, bado msaada wako unahitajika sana kwangu. Nashukuru sana mzee.
Haya, karibu tena.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Haya, asante.
Karibu tena.
Haya.